Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kusini Unguja wamelalamikia idadi ndogo ya waandikishaji kwenye zoezi la usajili wa matukio ya kijamii linaloendelea katika mkoa huo. Wamesema hali hiyo inaweza kusababisha wananchi wengi kukosa huduma hiyo, kwani hutumia muda mrefu katika kituo, hali inayowafanya washindwe kufanya shughuli nyingine za kijamii na kuhatarisha usalama wa ndoa zao. Mtumwa Saidi anatufahamisha zaidi.
Zoezi la usajili wa matukio muhimu ikiwemo kufanya maboresho ya vitambulisho vya Mzanzibar mkaazi linaendelea katika mkoa wa Kusini Unguja. Azam News imefika katika vituo mbalimbali vya usajili katika mkoa huo na kukuta zoezi hilo linaendelea licha ya wananchi kuelezea changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kwenye vituo hivyo.
Kiufupi ni zuri, lakini kiufupi ni baya kwa sababu mimi nipotoka siku ya mwanzo hapa. Utendaji wenyewe ndio hivyo unavyojua. Watu ni wengi, wao wenyewe ni wachache, alafu na utendaji wao wenyewe wao ni mdogo sana, uko slow slow.
Ingine kama siku ya nne tupo hapa, kweli utaratibu leo ameufanya vizuri, ndo naona kama mambo nayoyaona hayo. Ulikuwa utaratibu, kwa kusema ukweli, ulikuwa utaratibu wa jana na juzi, ulikuwa utaratibu tujalizika nao.
Changamoto yani, mfano kama waliojiandikisha jana tumeshinda, hatujapata, ndo mpaka sasa hivi tunapata.
Hata hivyo, wameiomba ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kuongeza muda wa usajili wa matukio hayo ili kuwapa nafasi wananchi wengi kusajili taarifa zao.
Leo ya tatu tunakuja wananchi tunakosa. Kila tukifika tunakuja kuambiwa sijui hivi na hivi, tunazungushwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali waturekebishie kuhusu haya masuala, watusogezee siku mbele. Na wananchi tuko wengi, tunapata tabu sana.
Mimi nimeona serikali tuongezee siku, hata kama ikiwa siku 20, hata ikiwa mwezi, ili tufanye nini na sisi tulinde ndoa zetu. Uongo ukikaa nasema leo wanapunguzwa nusu na kesho nusu.
Kupitia malalamiko hayo ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo, Azam News imemtafuta mkurugenzi mtendaji wa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar, Dr. Hussein Shabani. Anakiri kuwepo kwa hali hiyo na kuwaomba wananchi kuwa wastahamilivu kwani changamoto hizo zinafanywa kazi.
Tumeshauri tu watu ambao ni wazee wameanza miaka 60 ambao hawajiwezi na wagonjwa wapewe kipaumbele. Tutaongeza muda wa kama itaonekana kwamba kuna haja ya kuongeza muda, tutaongeza muda kama wananchi wengi hawajaandikishwa bado.
Ni mwitikio wa wananchi wajitokeza hapa Jumbi kuhakikisha kwamba wanatumia fursa yao ya msingi ya kusajili vitambulisho vya Mzanzibar, ambapo kwa sasa serikali imeamua kubadilisha mfumo wa zamani na kuweka mfumo wa kisasa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.